Kibongobongo kwa sasa kumekuwa na mijadala mingi sana ambayo inaendelea kuhusiana na burudani, au sio? Yeah, na by the way, moja kati ya mjadala ambao bado una take over kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii ni pamoja na nani mkali kati ya Nandy ama Zuchu. Yo, that's why leo nimekuletea mambo 10 yanayomtofautisha Nandy na Zuchu, right? Okay, so tazama video hii mpaka mwisho ili uyafahamu mambo hayo, alafu na wewe utupe judgment yako kwamba je, Nandy kweli ana deserve kushindanishwa na Zuchu ama ni aje, right? Mimi naitwa Charles Kills, haya ni mastori ya Bongo. Subscribe right now ili usipitwe na story zote za burudani, breaking news pia. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new video. Okay, right. Basi moja kwa moja tufungue ukurasa na tuanze na jambo la kwanza bana. Bana, kipengele cha kwanza ni album, right? Yeah, album ni moja kati ya kigezo ambacho kinaweza kikatumika kuwashindanisha wasanii. Na by the way, kuhusu Nandy na Zuchu, Nandy tayari ana album ambayo inaitwa The African Princess ambayo ilitoka Novemba 2018, lakini pia ana EP mbili, wakati Zuchu hana album ila ametoa EP moja inayoitwa I Am Zuchu iliyotoka April 2020. Yeah, so ipo hivyo bana. Wasanii wengi wamekuwa wakiogopa sana kutoa album na wengi wamekaliliwa kwenye interviews ambazo wamefanya katika media tofauti tofauti wakidai kwamba album sometimes inaingiza hasara kuliko faida. Yeah, so iko hivyo kwa Zuchu na Nandy. Right, basi tutazame kigezo cha pili ambacho hiki ni tuzo bana. Mpaka sasa Nandy ameshinda tuzo zaidi ya tatu kubwa ambazo ni All African Music Awards, yani Afrima 2017, Maranatha Awards 2018 na African Music Magazine Awards Afrima ya 2020 2020, huku Zuchu akiwa na tuzo moja ya Afrima 2020, right? So unaweza ukaona Nandy amemkalisha Zuchu kwa kipengele cha tuzo. Okay, yes, tusijaji hapo tu bana, tuendelee na vipengele vilivyobaki, au sio? Yo, kinachofuata hivi sasa ni followers, ambacho hiki ni kipengele cha tatu. Nandy Instagram ana followers milioni 6.5 na YouTube ana subscribers milioni 1.9, yani milioni 1,900,000. Right. Kwa upande wa Zuchu Instagram ana followers milioni 4,300,000 na YouTube ana subscribers milioni 2,016,000. Okay. Yeah, so unaweza ukaona kwa upande wa Instagram Nandy amemkalisha Zuchu, lakini kwa upande wa YouTube Zuchu amemkalisha Nandy. Hapo tusiongee sana, au sio? Tuje kwenye colabo bana. Hiki ni kipengele cha 4, colabo za kimataifa. Nandy ana colabo nyingi za kimataifa kuliko Zuchu, hii ipo wazi. Na The African Princess huyo ameshirikiana na wasanii kama Willy Paul, Joe Boy na Koffi Olomide, huku Zuchu akiwa na colabo chache sana kubwa za kimataifa, ambayo inayokumbukwa zaidi ni ile alofanya na Joe Boy. So unaweza ukaona Nandy ameshirikisha wasanii wengi sana, ama ameshirikishwa na wasanii wengi katika colabo za kimataifa kuliko Zuchu. Na by the way, unapofanya colabo na wasanii wa kimataifa basi mziki wako unakwenda international, ndio ipo hivyo, au sio? Yeah. Hicho ni kipengele cha 4. Cha tano ni shows. Nandy tayari amefanya show nyingi sana na kubwa za kimataifa kuliko Zuchu. Nandy ameweza kufanya tour kwenye nchi kama Kenya, Marekani na kadhalika, lakini kwa upande wa Zuchu bana kidogo amepigwa doro hapo na Nandy, kwa sababu Nandy amekuwa ni mtu mwenye ambaye anashirikishwa katika show nyingi sana kubwa, yani anaitwa kwa ajili ya kwenda kuperform, right? Kipengele cha sita ni records label. Nandy tangu ametoka kimuziki hajawahi kuwa chini ya record label yoyote ile, zaidi zaidi ya kunolewa kimuziki na THT.
Yes, lakini Zuchu kwa upande wake tumemshuhudia bana akiwa chini ya WCB Wasafi. So Zuchu alikuwa na watu wa kumshika mkono, lakini Nandy kwa upande wake kwa kiasi kikubwa sana amepambana yeye kama yeye, lakini Zuchu tunaweza tukasema ametolewa kimuziki na lebo ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Right. Kipengele cha saba ni mashindano makubwa. Kabla ya kutoka, Nandy alifanya vizuri katika shindano la Techno on the Stage nchini Nigeria aliposhika nafasi ya pili na kuzawadiwa shilingi milioni 36, wakati Zuchu hajawahi kutamba katika mashindano yoyote yale ya kusaka vipaji makubwa ya Afrika ama ulimwenguni pia. Yeah, so unaweza ukaona Nandy mapema sana kipindi hicho ana hustle, alishiriki katika shindano kubwa sana pale Nigeria ambalo lilimfanya pia hata asichukue cheti chake cha diploma akiwa chuo. Yo, yani siku ambazo ni za mitihani ndizo siku ambazo zilikuwa pia za kwenda kushiriki shindano hilo la Techno on the Stage pale Nigeria. So Nandy akapiga chini michongo ya chuo akaenda zake kwenye shindano. And right now Nandy ni mtu mkubwa kwenye muziki, lakini kielimu ile diploma yake hakuweza kuimaliza. So mpaka leo hii Nandy hajapata hicho cheti. Okay, right now tuangalie kipengele cha 8 ambacho ni mishe zingine ama vyanzo vingine vya kuingiza mkwanja nje na muziki. Nandy ana mishemishe kibao ambazo zinamuingizia mkwanja tofauti na muziki na amejitengenezea himaya ya kibiashara kuliko Zuchu. By the way, Nandy ni mmiliki wa makampuni ya Nandy Bridal, lakini hii inayotoa huduma kwa maharusi, lakini pia Nandy Festival, yeah, CEO ni Nandy mwenyewe, au sio? Tunafahamu Nandy Festival ni moja kati ya matamasha makubwa sana ambayo hufanyika hapa nchini Tanzania. Hatari sana. So Nandy ni moja kati ya wapambanaji kibongobongo, lakini Zuchu hana kampuni yoyote ile, bali kuna makampuni kibao ambayo wanafanya nayo kazi kwa kuwatangazia bidhaa zao kama bidhaa za nywele, vipodozi na kadhalika. Right. Bana, kipengele kingine ni ladha ya kimuziki. Yes, Nandy ni mkali wa melody katika uimbaji, lakini kuandika hajui. Yeah, ndo sababu nyimbo zake nyingi ameandikiwa, lakini Zuchu anaandika sana. Kutokana na hicho ni moja ya vigezo hadi akasainiwa pale WCB. Unajua bana, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao huwa sometimes tunasema wanapenda mseleleko. Noma sana. Mondi amekuwa akiandikiwa sana mashairi na wasanii ambao anawasaini pale WCB. Harmonize ni moja kati ya waandishi wazuri sana. So Harmonize hata katika zile interview zake akijiondoa pale WCB aliongea kwamba amemwandikia Mondi ngoma nyingi sana, lakini hata Ommy Dimpoz pia katika kipindi alipokuwa na beef na Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza kwamba kuna ngoma nyingi sana ambazo amemwandikia Diamond na ngoma zimekuwa hit, lakini watu hawafahamu kama Ommy Dimpoz amehusika kuandika, na Diamond amekuwa hana shukrani, hampi hata byline. So Ommy ashawahi kutoa mapovu. Na by the way, kwa sasa pale WCB baada ya kuondoka Harmonize ameondoka Rayvanny pia. Rayvanny naye alikuwa ni moja kati ya watu wanaohusika kumwandikia Diamond Platnumz mashairi. Kwa sasa amebakia Zuchu. Sasa Zuchu naye ni moja kati ya waandishi wazuri sana. So kuondoka kwa Zuchu bana, that's why Diamond Platnumz akataja pesa nyingi sana, nadhani alisema bilioni 10 kwamba Zuchu kuondoka kwake Wasafi ni pesa isiyopungua kiasi cha bilioni 10 za Kitanzania. Hiyo ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akimtegemea. Okay. Yeah, so ipo hivyo. Nandy yeye si mwandishi mzuri, lakini Zuchu ni mwandishi mzuri sana. Bana, kipengele cha mwisho kinachotuhitimishia mambo yetu 10 ni familia ambazo wanatokea. Nandy hatokei familia ya muziki kama ilivyo kwa Zuchu. So unaweza ukaona Zuchu familia ilimboost kidogo, yani mama yake mzazi yeye ni msanii ambaye ni malkia wa taarabu hapa nchini, hiyo ipo as queen of the best melody, au sio? Lakini kwa upande wa Nandy, yeye baba yake alikuwa ni fundi makenika, lakini mama mzazi ni fundi nguo, yani cherehani kwa wakati huo. So unaweza ukaona Nandy alikuwa hana hizi motisha kama ambazo amekuwa nazo Zuchu. So yeah, mambo ndo yapo hivyo bwana. Hayo ndo mambo 10 ambayo yanamtofautisha Nandy na Zuchu. Nadhani umeyasikia yote, au sio? So hebu tuambie hapa katika comment, je, Wewe unahisi nani ni mkali sasa hapo, Nandy ama Zuchu? Wengi husimama kwa Nandy kwa kigezo cha ulejendari kwamba Nandy ni mkongwe kwenye game, so huwezi ukamshindanisha na Zuchu. Na wengi humtetea Zuchu kwa kigezo hicho hicho kwamba Nandy ameanza game muda mrefu, kwa hiyo kumshindanisha na Zuchu hiyo sio sawa. Wewe tupe maoni yako. Yeah, nani ni mkali kati ya hawa wawili? Okay, mimi naitwa Charles Kiza, haya ni Mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stories zote za kibongo bongo pamoja na interviews kibao na wasanii wako, right? Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new videos.